Ya mchezo ambao umemalizika, Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 2 dhidi ya Wydad Casablanca.
Wydad Casablanca. Yeah. Kwa kweli ni moja kati ya mechi ambayo imethibitisha ile objective football. Mwalimu kaingia na strategy sahihi ya kucheza mechi hii hapa. Lakini pia hatuwezi kuacha kumpongeza goalkeeper. Ukiangalia nafasi ambazo goalkeeper aliweza kuzuia kipindi cha kwanza ni moja kati ya kitu ambacho kweli lazima tumpongeze goalkeeper, lakini pia tupongeze timu kwa ujumla kwa strategy ambayo mwalimu kaingia nayo. Wameingia kwenda kucheza objective football, mpira wa malengo, yani sio performance. Cha msingi ni kufunga magoli, na ukiangalia hata magoli ambayo yaliyofungwa unaona kabisa ni magoli ambayo yaliyotengenezwa. Kama goli la pili umeona kabisa ile movement ni moja kati ya kitu ambacho kweli unapongeza timu, lakini unawapongeza pia na wachezaji. Ndio kitu ambacho waga tunaita tactical discipline, nidhamu ya kupokea maelekezo. Unajua sababu, unajua katika modern football mtu anaweza kawa na kipaji, lakini kuna mtu mwingine anaweza kawa na uwezo mkubwa wa kupokea maelekezo. Huyu mwenye kupokea maelekezo na kutekeleza ana thamani kubwa kuliko mwenye kipaji katika modern football, na katika mechi kama hizi ndio huwa zinathibitisha. Ukiangalia Wydad alivyokuwa anacheza, ukiangalia Simba, unaona kabisa kwamba kuna kitu wanakitafuta, na baada ya kufanikiwa unaona kabisa kwamba malengo yametimia, tayari umepata alama tatu katika uwanja wa nyumbani, kitu ambacho kina thamani kubwa sana, kwa sababu advantage ambayo kama tulivyokuwa tunazungumza katika kabla ya mechi hizi kwamba advantage wakati ratiba iliyopangwa kwa Simba na Yanga ni kwamba katika mzunguko wa pili wana mechi mbili za nyumbani, moja ndio itakuwa away. Sasa kwa hiyo mechi ya leo ambayo Simba amepata alama tatu ni moja kati ya matumizi sahihi ya uwanja wa nyumbani na kuweza kufikisha alama tano, sare mbili away na sasa hivi moja kucheza nyumbani alama tano. Kwa hiyo ni moja kati ya nafasi ambayo unaona kabisa possibility ya kufika mbali ipo kutokana na matumizi sahihi ya uwanja wa nyumbani.
Mheshimiwa, matokeo haya yanatupa taswira gani ama ishara gani? Ubora wa Simba umeongezeka ama Wydad mbovu?
Of course kwa Simba experience, na ndio maana sababu tunazungumzia experience haina substitute. Experience, uzoefu utabakia kwa uzoefu, kwa sababu kwa Simba kushiriki katika mashindano hii kufika robo finali misimu mitatu mfululizo ni moja kati ya kitu ambacho kimewapa uzoefu, na hata ukiangalia ile matumizi hii ya uwanja wa nyumbani unaona kabisa kwamba yani strategy walioingia nayo leo ni strategy ya kwenda kufunga magoli na wamefanikiwa, sio performance, funga magoli, that's it. Kwa hiyo unaona uzoefu ni moja kati ya kitu ambacho kina mchango mkubwa sana kwa Simba, kuanzia kwa viongozi, lakini pia hata na wachezaji, lakini pia na hata na washabiki, kwa sababu hata mwitikio huu hapa washabiki leo umeona ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinahamasisha na ndio huwa kinaonyesha tofauti na mataifa mengine katika ukanda wa nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati.
Mwalimu, tactical
Turejee kiufundi, mheshimiwa, kidogo tugusie kidogo sababu ambazo amezifanya kocha Benchikha jukwaani, watu walikuwa wanajiuliza Simba anakwenda kocha anakwenda kumaliza mchezo ama Simba anakwenda kufa. Unazizungumziaje kutoa washambuliaji na ukabaji?
Of course Benchikha, unajua kila kitu, yani kila katika football ndio uzuri wa football. Football kila mtu waga ana maono yake, lakini ndio sababu huwa lazima uheshimu maono ya kocha, kwa sababu kocha ndio anayepanga mbinu. Wewe unaweza ukasema kwamba hii mbinu mbona sio sahihi, lakini kumbe kocha ndio kapanga hivyo. Ndio maana unaweza hata kuchagua best player. Unaweza kuchagua best player ambaye kapiga kanzu nyingi sana, lakini kwake kocha anaweza akachagua best player ambaye kazuia kutokana na majukumu ambayo aliwapa wachezaji, kazuia labda mshambuliaji wa timu fulani asipate nafasi yoyote, ukashangaa yeye ndo anachagua best player. Ashawahi kufanya hivyo Sir Alex Ferguson wakati fulani, alimchagua best player alikuwa yule Mkorea katika mechi moja dhidi ya ilikuwa tena ya finali ya UEFA. Watu wakashangaa kwa nini huyu ndio best player, lakini akamwambia ametekeleza majukumu kwa zaidi ya 90%. Kwa hiyo hata substitution ambayo mwalimu alifanya, umeona kabisa kwamba malengo ameshatimiza, na ndio sababu anatoa washambuliaji, anaingiza watu kwenda kuzuia, kwa sababu tayari magoli mawili yalikuwa ameshatimiza malengo ya kuweza kukusanya alama tatu.
Mwalimu, tactical kiufundi ni kwamba
Matokeo haya unadhani yanatoa taswira nzuri kwa Simba?
Kwa kweli taswira ni nzuri. So far kwa mechi zilizobakia, mechi mbili, taswira ni nzuri na alama tano ambazo Simba wako nazo sasa hivi, maana yake ni kwa possibility ya kuingia robo finali ipo. Na kinachofuata sasa pia ni matumizi sahihi ya mechi nyingine moja iliyobakia katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mwalimu, kiufundi, baada ya Simba kuonekana kwamba ina struggle wiki kadhaa nyuma au kutoka kwenye mchezo wa watani wa jadi, lakini ghafla tu imeonekana kwamba Simba imerudi kwenye ari ambayo ni ya kawaida, imerudi kwenye ubora wake. Ni nini ambacho kiufundi imeonekana mwalimu Abdelhak Benchikha amekibadilisha?
Kiufundi unaona mwalimu Benchikha alichokifanya, ukiangalia unajua katika kitu cha kwanza kwa wachezaji kuwajenga, achilia mbali physical fitness, ndio mchezaji yuko physically yuko vizuri, technically yuko vizuri na kipaji, lakini mental fitness, yani utimamu wa mwili, Kumtengeneza kisaikolojia. Unaona kabisa kuna baadhi ya maamuzi ambayo wachezaji wanafanya, ile confidence waliokuwa nayo, hata ukiangalia magoli ambayo wanafunga, kuanzia goli la pili lilofungwa, unaona kabisa kwamba mchezaji yupo comfortable. Inavyoonekana mwalimu amewajenga wachezaji kisaikolojia, na ndio sababu wachezaji wanajiamini. Kwa sababu kitu cha kwanza mchezaji akishajua kwamba wewe kocha unamwamini, mara nyingi sana huwa ni rahisi hata yeye mwenyewe kutake risk. Kuna wakati kwamba mchezaji anaweza kawa anaogopa kutake risk kutokana na vile ambavyo ana wasiwasi kwamba kocha sijui atafanya nini, lakini ukimwona anatake risk mara ya kwanza, anatake risk mara ya pili, anatake risk mara ya tatu, maana yake ni kwamba kocha kamjenga kisaikolojia, kama vile ambavyo washambuliaji huwa wanafundishwa siku zote, try to fail, try to fail, try to fail, try to fail.
Fitness coach, fitness coach, fitness coach.
Narudia kwanza, sijamaliza.
Yes.
Wachezaji wako wanafundishwa try to fail, try to fail, try to fail, don't fail to try. Unaona kabisa kwamba mchezaji kajaribu mara ya kwanza, kajaribu mara ya pili, kajaribu mara tatu, lakini kutokana na confidence aliyokuwa nayo mwalimu kamjengea hivyo. Kwa hiyo ndio sababu anapata confidence ya kuweza kujaribu mara kadhaa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kweli kwa kocha inavyoonekana amewajenga sana kisaikolojia.
Fitness coach ana impact yoyote?
Of course hata kwa fitness. Ukiangalia sasa hivi movement, kwa sababu fitness huwa moja kati ya kipimo cha kwanza cha fitness kwa wachezaji huwa ni mikimbio off the ball movement, ile mikimbio ya kutokuwa na mpira. Ukiangalia movement ya wachezaji timu ikiwa haina mpira, unaona kabisa kwamba imeongezeka, kitu ambacho unaona kabisa kwa fitness level ni moja kati ya kitu ambacho kocha ameweza kukifanyia kazi na hii imeongezeka, inaonekana kabisa.
Wachezaji wa Simba leo wameperform kwa kiwango kikubwa, asilimia kubwa.
Yes.
Lakini kuna nyota wa mchezo. Kwa upande wako wewe, nyota wa mchezo alikuwa nani?
Goalkeeper ni nyota wa mchezo katika zile zote ambazo alizookoa, ambazo it was one against one, ni riski ambazo kipindi cha kwanza ni riski ambazo ilikuwa ni kwa, yani unaweza kusema kwamba ni clear chance ya mfungaji, lakini ameweza kufanikiwa.
Ayub Lakred.
Kwa mchezaji bora ni goalkeeper kutokana na zile ambazo aliziokoa leo katika kipindi cha kwanza.
Kocha, shukrani sana.
Asante sana jamaa.